Asifiwe kanisa.
Amen.
Praise the Lord, church.
Natokea Arusha ila kwa sasa niko Dar es Salaam.
I am from Arusha, but I'm living in Dar es Salaam.
Namshukuru Mungu kwa neema hii na pia kwa neema ya wokovu.
I thank God for this grace, for the grace of salvation.
Kwa kuwa pia nilikuwa msumbufu sana kwa Mungu.
I was so stubborn to God.
Namshukuru Mungu, nilivyokuwa chuoni kwa kweli nilikuwa naishi maisha ya kidunia, nilikuwa simjui Mungu.
I thank God. When I was at the university, I was living a worldly lifestyle.
Mpaka nilikujaga nikajikuta nimeingia hadi kwenye mambo ya pornography chuoni.
I began to involve myself in pornography at university.
Kweli nilikuwa natazama sana sana, sijajua, lakini
It was too intense at the university.
kwa kweli na nyongo hapo hapo.
They choke him.
Kwa hiyo mimi nikawa yani hata sitamani hata usiku ufike. Yalikuwa ni maisha ya mateso sana.
It was a life of suffering.
Lakini yote na yote nilikuwa naangalia tu. Yani nilikuwa nashindwa.
But I was still, I couldn't hold myself.
Kwa hiyo kunyongwa unanyongwa bila kuangalia pornography huachi.
You're being choked,
Yani nilikuwa si
but you don't stop watching porn.
Unaendelea kuangalia.
ndio.
Ehe.
Kwa kweli.
Umesikia alichosema? Hizi shuhuda nimesema zinaleta ushuhuda. Kuna mtu uko hapa.
There's somebody here.
Haya sio maonyesho. Ni Mungu anazungumza na moyo wako.
God is speaking to your heart.
Umekwama mahali pa dhambi, pa uovu, umeshikiliwa.
You're stuck somewhere in sin and you're held back.
Unatakiwa kutoka hapo.
You should come out of there.
Huwezi kutoka kwa nguvu zako.
You can't come out with your own strength.
Unatakiwa kutoka hapo.
You need to come out of there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini leo ni siku yako kwa jina la Yesu.
But today is your day in the name of Jesus.
Amen. Mungu akubariki. Kwa sababu ya muda tusikize ushuhuda wa mwisho.
May the Lord bless.